Kinengunengu ni mtambo wa kulea vifaranga wa siku 1 hadi siku 21 kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa kuku kwa haraka na kuongeza faida kwa mjasiriamali. Mtambo huu una sehemu mbili, sehemu ya kulelea vifaranga na sehemu ya kulishia vifaranga. Ile sehemu ya kulaza vifaranga haihitaji joto la aina yoyote ili kukipa kifaranga joto, ni mbadala wa kuku. Baadaye wakati kuku analea vifaranga kwa kuwapa joto kwa pakata kwenye mabawa, huu mtambo umetengenezwa kwa mfumo ule wa chupa ya chai au thermos. Kwa hivyo kuku akiingia pale na joto lake lile linahifadhiwa, halitoki. Kwa hivyo wanakuwa na uwezo wa kutunza joto na kuwatunza usiku kucha bila kuhitaji chanzo chochote kile cha joto. Na hii sehemu ya kulishia na yenyewe inatunza vifaranga mchana au wakati ule wanakula, hawapati bugudha kutoka kwa mazingira ya nje kama wadudu, wanyama wanaowashambulia. Hawahitaji joto la nje, ile mkaa, mafuta ya taa, balbu, nini na nini, hivi ambavyo vinaongeza gharama. Kwa sababu unatengeneza joto lenyewe, vifaranga wanatengeneza joto lao wenyewe, alafu linahifadhika. Hizo ndizo faida ambazo unaweza kupata kutokana na huu mtambo, tofauti ule uende ununue, alafu tena uje utumie gharama zingine za ziada, mafuta ya taa na nini na nini. Na wakati mwingine haipatikani. Hii hapa katika mazingira ya kwetu tunatengeneza, alafu unatumia. Tunatengeneza unaoweza kubeba vifaranga kuanzia 50 kwenda juu. Mtambo ambao tunauza 200,000 unabeba vifaranga 100. Sebuleni unaweza ukafugia. Jikoni kwenye store pale unaufugia. Kwa sababu mwenyewe unahamishika, alafu unatunza usambazi hata uchafu. Wengi huwa wanasema kwamba kuku wa kienyeji hawana faida kwa sababu wanachukua muda mrefu kutaga, kuatamia na kulea vifaranga. Sasa huu mtambo unatoa suluhu kwamba kuku akisha taga mayai labda kwa wiki 3, siku 15, mayai 15, anaatamia kwa siku 21. Hapo ndio amemaliza kazi yake. Kuku mnatoka kwenye kiota, kuku anaingia bandani, baada ya wiki 2 atakuwa ameanza kutaga na kifaranga unamlea mwenyewe kwenye mtambo. Kwa hivyo ile unafupisha ule muda wa miezi 3 ambao angelea vifaranga. Kwa hivyo unakuta una mayai mengi, unauza, unalisha hao vifaranga walio kwenye mtambo wa kinengunengu. Na kuku pale wanaongezeka kwa haraka. Kwa hivyo hapo unakuta unazalisha mayai na kuku wanaongezeka kwa haraka, unapata faida. Tatizo linakuwa ni kwamba sijafikia watu wengi wanaohitaji na gharama za kutengeneza. Ndio shida yangu kwa sasa. Na kwenye maeneo kama haya ninapopata platform kama ya kusemea, nashukuru sana. Natafuta mtu aweze kunifadhili ili nifikie watu wengi wafahamu huu ujuzi nilionao na nawatengenezea mitambo.
Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar.